Naitwa Mercy Mbogela, ni meneja na msimamizi mkuu wa hifadhi ya magofu ya Kilwa Kisiwani na magofu ya Songo Mnara. Hifadhi ya Kilwa Kisiwani na Songo Mnara, hii ni hifadhi ambayo inautambulisha mji wa kale wa kihistoria wa Kilwa Kisiwani. Kama ambavyo tunajua au tunatambua kwamba katika mkoa wa Lindi na hata Tanzania kwa ujumla, Kilwa Kisiwani na Songo Mnara ni miongoni mwa miji ya kale zaidi kwenye ukanda wa pwani ya Afrika ya Mashariki, yapata kuanzia miaka 1000 iliyopita, kwa sababu Kilwa Kisiwani na Songo Mnara ni mji ambao ulianza kukaliwa kuanzia karne ya 9, yani miaka ya 800, na walianza kukaa wazawa ambao ni mababu zetu kabla ya ujio wa wageni, yani makundi kama ya Washirazi kutoka huko Arabuni karne ya 9 na mpaka karne ya 19, lakini waliingia Wareno karne ya 15, karne ya 16, na baadaye waliingia Waarabu kutoka Omani karne ya 18 mwishoni mpaka karne ya 19. Ni mji ambao una ushahidi wa kuwa na sarafu yake yenyewe, ambapo dola hiyo ya Kilwa wakati huo ilitumiwa na nchi nyingi, karibu nchi nyingi kwenye ukanda wa pwani ya Afrika Mashariki na Mashariki ya mbali, nchi hizo zilitumia sarafu ya Kilwa. Kwa hiyo ilikuwa ni nchi ambayo ina dola yenye nguvu kwa wakati huo. Lakini pia karne hizo hizo, karne ya 12, Kilwa Kisiwani Songo Mnara ulikuwa ni mji ambao unajulikana sana kimataifa, kiasi ambacho mji huu ulikuwa ni lango kuu la biashara kwenye ukanda wa pwani ya Afrika ya Mashariki. Kwa nini? Kutokana na kukua kwa uchumi wa Kilwa Kisiwani na Songo Mnara, ambao uchumi huu ulisababishwa na biashara kubwa zilizokuwa zinafanywa baina ya Kilwa na mataifa ya mbali. Lakini pia kutokana na sifa hizo na hasa hasa ustaarabu wa kwanza ambao ulianza kutokea Kilwa kabla ya maeneo mengine kwenye ukanda wa pwani Afrika ya Mashariki, sababu hizi kubwa na historia kubwa ya Kilwa ilisababisha eneo hili au hifadhi ya Kilwa Kisiwani na Songo Mnara kupandishwa hadhi na shirika la kimataifa la UNESCO mnamo mwaka 1981. Hivi leo kutokana na umuhimu huo, hifadhi ya Kilwa Kisiwani na Songo Mnara inaitambulisha taifa la Tanzania kimataifa, kwa maana ya kwamba kiutamaduni lakini pia kihistoria. Kutokana na hadhi hiyo na umuhimu huo wa hifadhi kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA, tupo hapa kwa ajili ya kulinda, kuhakikisha tunalinda, tunatunza, tunahifadhi na kuendeleza hifadhi hii ya magofu ya Kilwa Kisiwani na Songo Mnara ili iendelee kuleta faida kwa kizazi cha leo, lakini pia kwa kizazi kijacho. Kwa hivyo tunaendelea na shughuli za ukarabati wa majengo ya kale ya Kilwa Kisiwani. Kwa mfano, mwaka 2021 tumekarabati ngazi ya kwenye kasri ya Husuni Kubwa, tumekarabati mnara pale Songo Mnara, mnara wenyewe tumeukarabati, upo kwenye hali nzuri ya kiuhifadhi. Lakini tulikarabati pia na ukuta wa kukinga ngome ya Mreno ili isiasilike na kasi ya mawimbi ya bahari. Kama tujuavyo, majengo mengi ya kale yako karibu na bahari, yako kwenye hatari ya kupotea. Kwa hiyo ili kuyanusuru yasipotee, tunafanya jitihada ya kuhakikisha tunayanusuru kutokana na hiyo kadhia. Mfano, ngome ya Mreno tulikarabati ya hiyo ukuta gabion wall ili kuliprotect au kulitunza hilo jengo la Mreno. Lakini mbali na hayo pia tuliziangalia na site zingine ambazo ziko karibu ambazo tunaziangalia kwa jicho la ndani. Kama kule Kilwa Kivinje tulikarabati ile minara ambayo yuko mahali pale, japokuwa jitihada za kuhakikisha ile eneo linapandishwa hadhi kuwa na GN zinaendelea kufanyiwa kazi na Wizara ya Maliasili na Utalii. Mbali na shughuli za ukarabati au uhifadhi kwenye majengo yenyewe ya kale ambayo ndio yametuweka mahali hapa, tunaendelea na kazi za uboreshaji wa miundombinu ya utalii ndani ya hifadhi ya magofu ya Kilwa Kisiwani.
Kama ambavyo mara nyingi nimekuwa nikisema, Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA, ambao ndio ina jukumu la kutangaza lakini kutunza rasilimali kale ndani ya wilaya ya Kilwa, hasa hasa eneo la kimkakati la Kilwa Kisiwani na Songo Mnara. Tunaendelea na kazi za uboreshaji wa miundombinu ya utalii ndani ya hifadhi. Awamu ya kwanza tulikarabati gati, tulijenga vyoo, tulitengeneza njia za kutembelea watalii ambayo ilikuwa changamoto hususan kwenye kipindi hiki cha mvua. Kwa hiyo tulikarabati na kutengeneza hizo njia, lakini pia tulisimika mabango ya kutangaza vivutio vya utalii kuanzia njia nne na Ngurukuru, Kilwa Masoko mpaka ndani ya hifadhi. Na kwa awamu hiyo hiyo ya kwanza mamlaka ilinunua boti ya kisasa ya kioo, glass bottom boat, ambayo tunapenda sana wananchi wa Kilwa, wananchi ndani ya mkoa wa Lindi na Tanzania kwa ujumla watambue kwamba katika hifadhi hapa wilayani Kilwa kuna boti ya kisasa ambayo ina kioo chini, ambayo inatumika kwa shughuli za utalii wa baharini. Kwa kutumia hiyo boti, mtalii au mwanakilwa akifika anapata fursa ya kufanya utalii wa baharini kwa kuona mandhari iliyopo chini ya bahari kama mawe yanayoishi yaliyoko baharini, samaki wa aina mbalimbali walioko kwenye bahari yetu ya Kilwa unaweza kuwaona kwa kutumia boti hiyo ya kisasa ya kioo. Lakini pia unaweza ukaona mabonde, milima, miinuko iliyoko chini ya bahari. Yaani vile Mungu alivyoumba dunia tunavyoona katika uhalisia, tunaona milima, tunaona mabonde, vile vile kuna uumbaji wa Mungu chini ya bahari. Ni kitu ambacho mwanajamii ukifika kwa kutumia hiyo boti ya kisasa utafurahi sana na itabadilisha hata uono wako au mindset itabadilika kutokana na vile uono. Na wakati mwingine tunatembea na stress jamani, tunatembea tukiwa frustrated. Ukitumia hiyo boti ya kisasa na kuhakikishia stress zitakuondoka, kwa sababu ni kitu ambacho kitakushangaza lakini pia kitakupa burudani ya kutosha. Kwa hivyo hiyo ni awamu ya kwanza kwa kazi hizo. Awamu ya pili ya uboreshaji wa miundombinu ya utalii inaendelea ndani ya hifadhi ya magofu ya Kilwa Kisiwani. Kazi inayoendelea mpaka muda huu ni ujenzi wa tourism lounge, ambapo watalii wanaoingia hifadhini watapata kupokelewa kupitia hiyo tourism lounge. Kwa hiyo ni eneo pekee kwa ajili ya kupokelea watalii, lakini pia kutakuwa ndani yake kuna small site museum, makumbusho ndogo ndani ya hiyo lounge. Lakini ndani ya hiyo hiyo lounge kutakuwa na taarifa mbalimbali za utalii, taarifa mbalimbali za hifadhi ya Kilwa Kisiwani Songo Mnara na taarifa za kiutalii za malikale zinazopatikana ndani ya wilaya ya Kilwa zitakuwepo kwenye hiyo lounge. Kwa hiyo ni jengo zuri la kisasa ambalo linaendelea, ujenzi wake unaendelea ndani ya hifadhi. Lakini pia ndani ya hifadhi hivi sasa tunaendelea na ujenzi wa tourism bundles. Wapo watalii ambao wakifika wanapenda wawe accommodated ndani ya hifadhi ili waweze kukifurahia kisiwa kwa uzuri na kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo kwa kutambua mahitaji ya watalii na mapendekezo ya watalii, mamlaka inaendelea na kazi ya ujenzi wa tourism bundles ndani ya hifadhi ya Kilwa Kisiwani. Jitihada zaidi za kuitangaza Kilwa zinaendelea kwa kutumia vyombo vya habari. Kwa hiyo tunaendelea na jitihada za kutangaza hifadhi ya Kilwa Kisiwani na malikale ndani ya wilaya. Kwa mfano kule Nandete kuna mapango ambayo ni mapango ya kihistoria Tanzania, ndio pango kubwa la kwanza ambayo inapatikana kule Nandete, mapango ya Nang'oma. Lakini upo mnara wa kumbukizi kule Nandete, mnara wa kumbukizi ya vita vya Majimaji. Kama ambavyo tujuavyo, vita vya Majimaji vilianzia Kilwa mwaka 1905 na baadaye 1907 vilimalizikia Songea. Kwa hivyo kuna vitu vya kale vizuri kule, mapango ya Namaingo, mapango ya Lihimaliao na vitu vingi vizuri kule Nandete. Lakini tuna mji wa kihistoria pale Kilwa Kivinje. Tuna maeneo mengine ya kale mazuri sana, Mto Nyange ambao una viboko weupe kule Mto Nyange. Hivi pia ni sehemu ya malikale ambazo tunaziangalia kwa ukaribu zaidi. Kwa hivyo malikale hizi zote tunazitangaza kupitia vyombo vya habari, Lakini pia tunatumia mbinu nyingine ya kutoa elimu, kuelimisha jamii kuhusiana na hizi mali kale, jamii ijue nini maana ya mali kale, nini umuhimu wa mali kale. Lakini pia jamii hasa Wanakilwa, Wanalindi, tunawaelimisha wajue umuhimu wa wao kufanya utalii wa ndani kwenye hizi rasilimali kale. Utalii sio kwa ajili ya wazungu tu au kwa ajili ya watu waliotokea Dar es Salaam. Sisi wenyewe Wanakilwa, Wanalindi na Watanzania kwa ujumla tunayo fursa ya kufanya utalii wa ndani kwa gharama nafuu. Kwa hivyo tuna program tunaita Conservation Awareness Program ambayo tulianza almost miaka 3 iliyopita. Mpaka hivi leo hiyo program tunaendelea nayo. Tumeona matokeo chanya kupitia hiyo program. Wameweza kuhamasika na wamekuja kutalii kwenye hifadhi za mali kale. Programu hii tunaifanya kwa jamii, tunaifanya kwenye shule za sekondari, tunaifanya kwenye vyuo, tunafanya kwenye shule za msingi. Tuna rekodi ya shule ambazo tayari tumeshazitembelea mpaka sasa. Kwa mfano tumetembelea Lindi Sekondari mwaka jana, mwaka juzi, tumetembelea Kikanda Sekondari, Ilulu Sekondari, Angaza Sekondari, zote hizi tumezitembelea. Lakini Mgomba tumefika mpaka huko, lakini kadhaa kama viwili au vitatu pale Mtwara vimefikiwa na elimu hii ya uhifadhi wa wanyamapori na mali kale. Na hata jana tumezifikia shule tatu mfululizo pale mkoani Lindi. Tumefikia shule ya Mingoyo Sekondari, Msinjaili shule ya msingi na Ngongo Sekondari. Na lengo la kufika kwetu pale ilikuwa ni kutoa elimu ya uhifadhi wa maliasili, wanyamapori na mali kale, lakini pia kuwapatia elimu ya kuelewa, kuwa na uelewa pamoja walimu na wanafunzi, kuwapa hamasa ya kutembelea hizi rasilimali kale zinazopatikana kwenye magofu ya Kilwa Kisiwani, Songo Mnara na kule Kilwa Kivinje. Kwa hivyo kwa sauti hii nipende kutoa hamasa kwa wanafunzi na walimu, hasa walimu ambao ndio wana jukumu la kuandaa trip au study tour za kuja Kilwa Kisiwani na Songo Mnara kwa ajili ya kufanya utalii. Tunafanya kazi siku zote, yaani kuanzia Jumatatu tu Jumapili. Ofisi ziko wazi tayari kwa kuhudumia watalii muda wote. Ukifika kuanzia saa 1:30 mpaka saa 10, ofisi ziko wazi, tunahudumia watalii na wageni muda wote, na gharama ni nafuu. Jamani, utalii wa malikale ni mzuri sana na gharama ni nafuu sana. Ukifika utaona misikiti ya kale iliyojengwa kuanzia miaka 1000 iliyopita mpaka leo bado ipo. Utaona ngome za Wareno, ngome ya Waarabu iliyojengwa tangu miaka 1505 na mpaka leo bado ipo. Utaona makasri ya masultani ambayo yalijengwa kuanzia karne ya 14 mpaka karne ya 19, yani miaka 1300 mpaka 1800 na mpaka leo bado ipo. Hivyo ni baadhi ya vivutio nilivyovitaja, lakini Kilwa Kisiwani na Songo Mnara, Kilwa Kivinje kuna mambo mengi ya kujifunza. Kwa hivyo gharama ni nafuu. Ni shilingi 3,000 kwa kila Mtanzania ambaye ni mtu mzima na shilingi 1,000 kwa wanafunzi wa shule ya msingi na wanafunzi wa shule za sekondari. Lakini pia ipo gharama ya boti ambayo ni 30,000 kwa kila Mtanzania, lakini inapokuwa ni grupu kubwa, linakuwa grupu ni kubwa la wanaotaka kutumia, kuna discount ambapo tutatoa namba za simu za mawasiliano, mtaweza kuwasiliana na ofisi na ofisi itawapatia discount, mkafanya utalii mzuri kabisa na mkafurahia utalii wetu. Kwa hivyo gharama hizo ni nafuu. Walimu popote pale mlipo wilaya ya Kilwa, walimu popote pale mlipo ndani ya mkoa wa Lindi, tafadhali wanafunzi hao kufanya study tour ni haki yao. Tunatambua kwenye hizo syllabus, kwenye curriculum vipo vipengele ambavyo mwanafunzi anatakiwa andaliwe study tour. Kwa hivyo tujenge mazoea ya kuandaa study tour kwa wanafunzi na walimu pia, ili muweze kujifunza zaidi. Mfano kama Kilwa ni eneo la kihistoria. Maswali mengi wanafunzi shule ya msingi, sekondari wanakutana nayo kuhusiana na Kilwa. Kwa hivyo anavyojifunza darasani theoretical, ukimleta kwenye hifadhi anajifunza sasa kwa vitendo.
Kwa hiyo ile study tour inamjenga kwenye akili yake kiasi ambacho atapokutana na maswali, mitihani ya kitaifa au mitihani ya ndani, mwanafunzi atakuwa na uwezo wa kuyajibu maswali hayo kwa ufasaha zaidi, kwa kuwa ameshafundishwa na mwalimu darasani, lakini pia mwanafunzi ameshapata fursa ya kwenda kwenye maeneo ya hifadhi moja kwa moja akajifunza kwa vitendo. Kwa hiyo anapata uwanja mpana wa kujifunza zaidi. Kwa hivyo niwakaribishe sana, karibuni sana ndani ya hifadhi ya Kilwa Kisiwani. Utalii wa ndani kwa Watanzania inawezekana. Tumerithishwa, tuwarithishe.